Ni takribani mwezi mmoja umepita tangu soko kuu la kibiashara la Kariakoo liteketee kwa moto. Na baada ya tukio hilo, wafanyabiashara wa soko hilo wakahamishiwa katika masoko mengine mbalimbali hapa jijini Dar es Salaam. Miongoni wamehamishiwa katika soko kuu hapa Kisutu. Na tumeweza kufika Ayo TV na Millardayo.com kwa ajili ya kuzungumza nao, pengine hali ya kibiashara kwa sasa ikoje. Tuzungumze nao watueleze, na tumeshuhudia pia ujenzi ukiwa unaendelea ndani ya viunga vya soko kuu la Kisutu. Naitwa Mika Ndaba, mwenzangu ni Mudi TZA.
Kwa jina naitwa Lydia Sandi, ni mwanga wa moto pale Kariakoo. Ni mwezi mmoja sasa tangu tumepata hili janga, ila tunaishukuru serikali kwa kutusaidia na kuliona janga hili. Wametupa eneo la Kisutu, Kisutu soko kuu. Tuko hapa Kisutu soko kuu, wahanga wote wale wa pembejeo za kilimo, madawa ya kilimo pamoja na mifugo. Tuko hapa ghorofa ya 3, soko kuu la Kisutu, mkabala na Mnazi Mmoja.
Na pengine hali ya kibiashara kwa sasa ikoje?
Hali ya kibiashara bado haijakaa sawa kwa sababu wateja wetu wengi hawajajua mahali tulipo.
Kuna wengine tumeambiwa bado wanatamani kurudi ama wengine washarudi kule soko la zamani ambalo limeteketea kwa moto, kwa maana wanapanga bidhaa chini. Pengine mnatoa wito gani pia katika hili?
Tunaiomba serikali na taasisi inayohusika kama TPRI watusaidie kwa sababu wanauza bidhaa kiolela kule pembeni ya lile soko ambalo lililoungua, yanauzwa kiolela madawa yote ya pembejeo. Wakifika pale wateja wanashikwa na wanakalishwa kiti na wale madalali wanaenda wanawauzia pembejeo mkononi ambapo hairuhusiwi.
Kwa mnataka wito gani sasa? Pengine warudishwe huku wale wote ama
Tunaomba wale wengine ni madalali tu kwa sababu wameona janga limetokea, na janga lilipotokea na wao wametokea tu wakaanza kuuza, kwa sababu mteja akija anataka pembejeo fulani na yeye anajua inapatikana mahali fulani, anaenda anamletea.
Kwa majina naitwa Nicholas Mvungi, ni mfanyabiashara wa pembejeo za kilimo. Kifupi sisi ni wahanga wa soko kuu la Kariakoo. Kwa sasa tupo soko kuu la Kisutu. Kikubwa ambacho tulikuwa tunataka kukisema ni kwa taarifa wateja wetu kwamba tupo soko la Kisutu. Kwa kipindi cha mwezi mmoja tulikuwa tunatafuta sehemu ya kujihifadhi. Tunashukuru serikali imetuleta hapa soko la Kisutu.
sasa kuna wale wanaotajwa kuwa na biashara za kimagendo, kwa maana kurudi kule katika soko la zamani ambalo limeteketea kwa moto na kuendeleza biashara hizo. Kwenu ninyi mnatoa wito gani?
Sisi tunaiomba serikali, cha kwanza kabisa kiafya sio kitu kizuri, yale madawa kuyaweka chini kiafya sio kitu kizuri kabisa, kwa sababu zile ni sumu. Kwa hiyo tulikuwa tunaiomba serikali itusaidie kuwahamisha, kuwatoa wale watu kule sehemu inayozunguka soko la Kariakoo na waje sehemu ambazo tumepewa na serikali ambao ni soko la Kisutu.
Kwanza kabisa tunaishukuru serikali imetusaidia kutupa sehemu ya kufanyia biashara ambayo ni mazingira ni mazuri sana, ila tunapitia changamoto za wateja. Hamna wateja kabisa kwa sababu hawajui tuko wapi, na wateja wote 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 walikuwa wakipita wanapita kwenye soko la Kariakoo. Sasa mwingine hajui hata kama soko limeungua, akipita anaulizwa wako wapi, hawezi kuonyeshwa kwa sababu kuna watoto vijana vijana tu wanapita na madawa, wanaenda wanatafuta, wanawauzia, ambayo hawezi hata kumpa maelekezo aitumieje, hajui hata ni ya nini, ili mradi tu atafute, hata kama imeisha muda yeye hajui, wanafanya kuuza tu, na si ruhusa kuuza dawa kitu chochote cha kilimo, kwa sababu ndio maana tunapewa vibali kwamba uuze kwa kuangalia muda, muda wake unaisha lini, wauze ujue inafanya kazi gani, lakini wale watoto wanafanya kuuza tu, ili mradi wameuza, na kila kitu kinapatikana hapa, ingawaje hatujakaa sawa kwa sababu changamoto ya moto ni kubwa sana, tumepata athari kubwa sana, ingawaje hatuja, lakini angalau tunajitahidi, mmoja akikosa hiki mwingine anapata hiki, mwingine akikosa hiki mwingine anapata hiki. Kwa hiyo yeyote ambaye ataweza kufika mahali hapa hatapata huduma za kutosha, tofauti na hii ya kuchukua mtahani.
Kwa sasa tupo soko jipya la Kisutu, tunaendelea na taratibu nyingine.
Tunamalizia ujenzi kwa asilimia 90, lakini bado changamoto iko. Changamoto hatuna mitaji, bado soko ni jipya, wadau wengi hawana taarifa kuhusiana na biashara kwa eneo hili. Sisi ni wahanga ambao kwa kiasi kikubwa mitaji na biashara zetu zimeisha Kariakoo. Tuko hapa tunaanza moja. Kwa hiyo tunaiomba pia serikali kama inaweza kutusaidia kwenye eneo la namna ya kutusaidia kuanzisha biashara zetu, lakini na namna ya kutusaidia kupromote biashara zetu.